Alhamdulillahi rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allah bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kitabu cha Fiqh Sunna, tupo katika babu janaiz bado. Leo tunaondokea thawabu man mata lahu walad, thawabu au malipo ya yule ambaye mata lahu walad, amefiwa na mtoto wake mdogo. Man mata lahu walad, yule ambaye amefiwa na mtoto wake mdogo. Rawa al-Bukhari, imepokewa hadithi na Imam Bukhari an Anasi, kutoka kwa Anasi, na Anas kaipata an nabii sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Mtume rehma na amani yake, kala, Mtume kasema man mata ma minan nasi, hakuna katika watu ambaye muslimin atakuwa ni Muislamu, alafu yatawafa lahu, wakafariki kwake thalathatu, watoto watatu ambao lam yablughu alkhintha, hawajafikia baleghe, na akawa hakukufuru, basi illa isipokuwa adkhalahu Allahu aljannata, ataingizwa na Allah peponi, bifadli rahmatihi iyahum, kwa fadhila za rehema zake kwao. Ma minan nasi, hakuna katika watu min muslimin, ambaye atakuwa ni Muislamu, yatawaffa lahu, akafiliwa yeye thalathatu, na watoto watatu ambao lam yablughu alkhintha, hawajafikia baleghe, illa isipokuwa adkhalahu Allahu, ataingizwa na Allah aljannata, peponi, bifadli rahmatihi iyahum, kwa fadhila za huruma zake Allah kwao. Kwa hiyo mtu kafiwa na mtoto wake watatu akawa hakukufuru, lakini basi na madha ni Muislam, Allah atamuingiza peponi. Pili, warawal Bukhari, akapokea Imam Bukhari pia wa Muslim na Muslim, an Abi Sa'id al-Khudri, kutoka kwa Baba Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, inna nisaa, hakika wanawake katika zama za Mtume, kulna linnabii, walimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, ij'al lana yawman, na sisi tupangie siku yetu, tuwe na siku yetu kina mama ambao unakuja unatufundisha unatupa mawaidha. Basi Mtume akawapangia siku yao, fawaadhahunna, akenda akawawaidhi wanawake hao, wakala, akasema hivi katika mawaidha yake, ayyuma mra'atin, mwanamke yoyote, mata laha, atakayefiliwa yeye, thalathatun minalwaladi, watatu katika watoto wake, kanu laha, basi watakuwa watoto hao kwake yeye, hijaba minan nari, itakuwa ni kiziwizi cha kumzuia yeye kuingia motoni. Aliposema hivi Mtume, kalat imra'atun, akasema mwanamke mmoja, wathnani, na wawili. Kala, akasema Mtume, wathnani, na hata wawili, kama mtu amefiliwa na watoto wake wawili lakini hakukufuru alipokufa na yeye ni Muislamu, basi inakuwa ni kizuizi chake cha kumkinga na moto. A'maru hadhihi al-umma, umri wa ummahu. A'maru hadhihi al-umma, umri wa ummahu. Rawa Tirmidhi, imepokewa na Imam Tirmidhi, an Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, Mtume amesema, a'maru ummati, umri wa ummati wangu, ma baina 60 ila 70, bas ni kutoka 60 mpaka 70, hapa hapa ndo wanaondoka ondoka, 60 mpaka 70, huu ndio umri wa ummati wangu. Ma baina 60 ni ile sehemu kuanzia miaka 60 ila 70 mpaka miaka 70. Wa aqallahum man yajuzu dhalika, wachache wanaopitiliza miaka, mtu akafika 100 wapo, na yule kapiga 100 yule karne nzima, hao wachache, lakini mara nyingi hapa hapa 60 70, Hapa ndio watu wanaondoka sana. Tuko jamani? Almautu raha, anasema kifo ni mapumziko, siogope kufa. Almautu raha, kifo ni raha, ni mapumziko, lakini kama ulifanya vizuri. Rawal Bukhari wa Muslim, imepokewa na Imam Bukhari na Muslim, an Abi Qatada, kutoka kwa Abu Qatada radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani juu yake, marra alaihim bijanazati, palipitishwa kwake jeneza au maiti. Fakala, Mtume akasema, mustarihun wa mustarahu minhu, akasema huyu anayepitishwa hapa anapelekwa kuzikwa, huyu mustarihun, ima huyu anakwenda kupumzika, wa mustarahu minhu, au watu wanapumzika na yeye. Hapo tuko pamoja. Mustarihun, anakwenda kustarehe leo, kutokana na duniani jamani kuna shida, duniani kuna madhila, duniani kuna matabu. Sasa mja mwema anapoondoka, ameondoka na ile shida, anakwenda kustarehe, mustarihu. Tuko pamoja. Lakini ukiwa muovu, mustarahu minhu, sisi tulio hai ndio twapata, twapumzika nayo, sema da, twashukuru alhamdulillah, kaondoka. Sasa kuku wetu watapatikana kidogo, pengine alikuwa mwizi, sasa sema sasa kuku wetu watakuwa sasa, au watoto wetu watasalimika. Kwa hiyo ikiwa ni mbaya na kwa mustarahu minhu, watu wanapumzika na yeye, ndio akasema mautu raha, eh? Fakalu, Mtume aliposema hivi wakasema masahaba, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah we, mal mustarihu wa mal mustarahu minhu, nini maana ya kuwapumzika au wanapumzika na yeye, maana yake nini? Fakala, akasema al-abdul mu'min, mja ambaye ni muumini, yastarihu, hupumzika, min nasabi dunia, kutokana na shida za dunia. Kiondoka ndo basi tena anakwenda kustarehe kule. Lakini wal abdul fajiri, mja muovu, yastarihu minhu alibadu, wanastarehe kutokana naye, wanapumzika waja wa Mungu, walbiladi, na miji yapumzika, washajaru, na miti, wadawabu, na wanyama hupumzika kutokana na maudhi yake. Kwa sijui mimi na wewe tukiondoka inakuwaje, tutakuwa mustarehu au mustarahu minhu? Na wengine watu wakifa watu washukuru bwana, fadhali alhamdulillah, anashukuru kwa fulani bwana katutoka, wasema alhamdulillah, tutapata kidogo, tutapata salama kidogo. Na wengine wanasikitika sababu ni watu wema. Tajhizul mayiti, kumwandaa maiti. Hapa tuwe makini sasa, mote tuwe makini, lakini kuna sehemu mtu atakiwa kuwa makini zaidi. Katika mlango huu tunaoingia, takiwa uwe makini zaidi. Tajhizul mayit, kwa sababu hapa asilimia kubwa maiti anapokufa, maiti hafi ndio kishakufa. Yani mtu akishakufa basi watu wengi sana kwenye maandalizi ya maiti kila mmoja hurudi nyuma anakimbia. Wengine ni kwa sababu si wanaogopa tu yule maiti, wengine wanakwambia hawajui. Ndio maana nikasema kuwa makini katika huu mlango. Anasema yajibu tajhizul mayit, inawajibika kumuandaa maiti. Anaandaliwa vipi? Fayughassalu, maiti anaandaliwa kwa kukoshwa, wayukaffanu, na kuvishwa sanda, wayusalla alaihi, na kuswaliwa, wayudfanu, na kuzikwa. Mambo manne haya, mambo manne haya maiti anatakiwa kuandaliwa. Fayughassalu, akoshwe, wayukafanu, avalishwe sanda, wayusalla alaihi, na asalie, wayudfanu, azikwe. Watafsilu dhalika, ufafanuzi wa haya, fima yali, ni hivi ifuatavyo. Ghuslul mayit, kwanza kumkosha maiti. Hukumuhu, hukumu ya kukosha maiti ikoje? Yara jamhuri ulama, wanaona maulama wengi, anna ghusla almayiti, kwamba kumkosha maiti almuslimi ambao ni Muislamu, hukumu yake faradhun kifayatin, ni fardhi kifaya, yani fardhi ambayo inatosheleza wakifanya watu fulani. Fardhi kawaida ziko mbili, kuna fardhu aini na fardhun kifaya. Sasa kukoshwa maiti sio fardhu aini, ni fardhun kifaya, ni fardhi ambayo Wajibu wake unakuwa unawajibika kwa pamoja, kwa Waislamu tuwajibikiwa na lile jambo kwa pamoja. Kwa hiyo akitokea mmoja akilifanya, manake wale wengine wote ule wajibu umewaondoka. Na kinyume chake kuna faradhu aini, inakuwa kila mmoja afanye. Akifanya mwenzako, wewe bado hujaondoka na wajibu huo. Sasa hii inakuwa ni faradhun kifaya ya kukosha maiti. Kivipi? Idha kama bihi alba'dhu, wakisimamia jambo hilo baadhi tu ya Waislamu wakakosha, wakazika, wakafanyaje, basi sakata an jamii mukallafina, dhambi au wajibu huo utaondoka kwa mukallafina wote wale ambao sheria ishawalazimu, ule uwajibu kwao unaondoka, madhali baadhi yao wamekwenda kutekeleza lile jambo. Tuko pamoja eh? Lakini pia kisheria yawezekana wajibun kifaya, lakini kwa wengine wakawa kwao ni aini. Tusichukulie kwamba hii faradhun kifaya. Kuna watu kwao inakuwa hiyo kifaya, lakini inakuwa kwao sio kifaya, ni aini. Kwa mfano, hiyo kuzika au kukosha maiti ni faradhun kifaya, kwamba wakifanya watu fulani basi. Lakini je, sisi tuko 20 kwa mfano, akitokea mmoja kulifanya lile, sote tumeepukana na dhambi, wajibu ushatekelezwa. Lakini katika wale watu waliopo 20 wote hawajui kulitekeleza lile jambo, wote hawajui kukosha kwa mfano, lakini kuna mmoja anajua. Kwa yule anayejua kwake sio faradhun kifaya, kwake itakuwa ni faradhu aini. Sio inafahamika? Kwake itakuwa ni aini, kwa sababu wale wengine hawawezi kusimamia lile jambo. Kwa nini anasema wakisimamia baadhi kufanya hivyo, usakata an jamii almukallafina, huo wajibu unaanguka kwa wale mukallafina wengine, wanakuwa wajibu kwao haupo tena, kwa sababu ushatekelezwa na wengine. Kwa ushahidi gani? Liamri Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam bihi, kutokana na amri ya Mtume kuamrisha jambo hilo. Lakini pia walmuhafadha, pia kwamba limehifadhiwa hilo almuslimina, kwa Waislamu, alaihi, juu yake, kwamba Waislamu wote waliopita huko nyuma imehifadhiwa kwamba wajibu huu unakuwa ni kifaya, si kwa watu, sio aini. Tukisha kujua hukumu yake kwamba ni faradhun kifaya, pili, man yajibu ghusluhu wa man la yajibu, nani wanawajibika au wale ambao wanawajibika kukoshwa na wale wasiowajibika kukoshwa. Kuna watu wakifa wanawajibika kukoshwa na kuna watu wakifa hawawajibiki kukoshwa. Ni nani hao? Anasema man yajibu ghusluhu, wale ambao wanawajibikiwa kukoshwa, wa man la yajibu, na wasiowajibikiwa. Yajibu ghuslu almayiti, inawajibika kukosha maiti ambaye almuslim, awe Muislamu, maanake kafiri si wajibu. Kwanza awe Muislamu, alladhi, tena Muislamu ambaye lam yuktal fi ma'arakatin, hakuuawa kwenye vita, biaidil kufari, kwa mikono ya makafiri, yani hakufa shahidi. Muislamu. Pili, awe hakuuawa katika jihadi, huyu anakuwa wajibu kukoshwa. Kwa maana akiwa si Muislamu hakuna wajibu wa kukoshwa, au ni Muislamu lakini kafariki katika jihadi, vile vile si wajibu kukoshwa. Tatu, ghuslu baadhi almayit, kukosha baadhi ya maiti. Ndio lile swali lake Sheikh Ali, kukosha baadhi ya maiti. Saa nyingine maiti, baadhi ya maiti, saa nyingine mtu anakufa nusu nusu au robo robo. Allah atuepushe mbali. Umekwenda hospitali pengine ukaambiwa bwana, huu mguu huu inabidi tuutoe huu, au huu mkono inabidi tufanyeje? Tuutoe. Sasa kimetolewa, hii ndio baadhi maiti inakusudiwa. Hichi kilichokatwa hichi ni maiti, sio inafahamika? Ndiyo mlango huu ambao twaingia, ghuslu baadhi almayiti, kukosha baadhi ya kitu kilichokufa. Mtu kafa baadhi tu, Tuko pamoja? Kafa mkono, kafa kidole, kafa mguu, shikio na mengineyo. Yeye mwenyewe yuko hai, mfano. Jamani, tuko pamoja? Haya. Anasema ghuslu baadhi almayiti, kukosha baadhi ya maiti. Wakhtalafa alfuqahau, wametofautiana wanavuoni fi ghusli baadhi almayiti, katika kukosha baadhi ya kitu kilichokufa, almuslimi, kwa Muislamu. Fadhahaba Shafi'i, amekwenda kusema Imam Shafi wa Ahmadi na Imamu Ahmadi wa Ibn Hazmi na Ibn Hazmi, wao msimamo wao ila annahu, ya kwamba yughassalu, kile kilichokufa au kilichokatwa kinatakiwa kikoshwe. Tuko pamoja jamani eh? Na tukiambiwa kikoshwe manake kinakoshwa kama vile akoshwavyo maiti, isipokuwa tu kile kinakuwa hakuna ile kubinya, kwa sababu hakuna kubinya tumbo. Anasema Imam Shafi na Imamu Ahmadi na Ibn Hazmi ila annahu yughassalu, kinatakiwa kikoshwe, wayukafanu, alafu kivalishwe sanda, wayusalla alai, alafu kiswaliwe kile. Tayari kikoshwe, Imam Shafi msimamo wake na Imam Ahmadi na Ibn Hazmi, kile kikoshwe, kivalishwe sanda, alafu kiswaliwe swalatul mayit yani. Qala Shafi'i, akasema Imam Shafi, balaghana, imetufikia habari sisi, anna tairan, kwamba kuna ndege alqayada, alidondosha mkono bimakka, kule Makka. Ndege kwa kwetu huko hatuna ndege mao, kule mfano kama kunguru vile kwetu, anatoka huko anakakutupia dude. Sasa kuna ndege katika mandege hao wanaokula kula maiti hao. Maka ilitokea kuna siku watu wamekaa, akapita ndege kadondosha mkono wa mtu. Tuko pamoja? Alqayadan bimakka fi waqa'atil jamali, katika lile tukio la vita vya Jamal. Vita vya Jamal ni vile vita ambavyo vilikuwa vinapiganwa baina ya Muawiya radhiyallahu anhu na Sayyidina Ali pamoja na Mama Aisha, ndio vinaitwa waqa'atul Jamal ambapo Mama Aisha aliingia mwenyewe pia naye kuongoza ile vita, akapanda farasi. Katika vita ile watu walikufa kufa sana, waliuawa. Kwa inaonekana wengine walikaa huko marehemu huko hawakuonekana, ikabidi ndege wakalakala, ikatokezea huyu mmoja ndege kachukua mkono karuka nao kwenda nao, akaja akaudondosha mbele za watu. Tuko pamoja katika waqa'atil jamal. Faarafuha, watu waliujua mkono ule ni wanani, bikhatami, kwa kupitia pete. Ulikuwa una pete ule mkono, ile pete ndo akajua, ah, hii pete ilikuwa ya fulani, huyu ni fulani. Tayari basi, faghassaluha, masahaba waliokuwepo waliukosha ule mkono, wasallu alaiha, na wakauswalia. Wakana dhalika, na lilifanywa tukio hilo bimahadhari minas sahaba, mbele ya makundi ya masahaba, na masahaba wengine hawakufanyeje? Hawakulikataa, kuonyesha kwamba ni ijma'i sukuti. Kwa ushahidi wa Imam Shafi anachukua ushahidi huo kwamba kiungo kile kinatakiwa kikoshwe, kivalishwe sanda na kiswaliwe, kikazikwe. Ushahidi ni kwamba zama zile waliangusha ndege, aliangusha mkono, masahaba waliokuwepo waliukosha, wakauvalisha sanda, wakauswalia tena mbele ya kundi la masahaba wote waliokuweko pale, na hakuna sahaba alipinga lile. Katika sheria usulul fiqh kwamba inapofanyika jambo mbele ya masahaba halafu hakuna sahaba aliyekwenda kinyume akapinga lile, hii inaitwa ijmaa, lakini sukuti. Kwa hiyo hiyo moja. Wakala Ahmad, na Imamu Ahmad akasema, salla Abu Ayuba, aliswalia Abu Ayuba ala rajuli, ala rijili. Abu Ayuba aliuswalia mguu, mtu kakatwa mguu kauswalia mguu. Wa salla Umar ala idhami, Sayyidina Umar yeye aliswalia mifupa, alikuta mifupa sehemu ikaonekana kwamba mifupa hii ya mtu hajasaliwa, akaikusanya, akaivalisha sanda, akaikosha, akasalia. Kwa hiyo ni ushahidi kuonyesha kwamba kinatakiwa kile kiungo Kiswali, kikoshwe, kivalishwe sanda na kifanyeje? Kiswaliwe alafu kuzikwe. Wakala Ibn Hazmi, na akasema Ibn Hazmi yeye, wayusalla, na patakiwa kuswaliwa, wayusalla ala ma wujida, anasema kutaswaliwa kwa chochote kitakachopatikanwa, minal mayiti almuslimi, kwa maiti muislam, chochote kitakachopatikana basi kinatakiwa kiswaliwe. Wayughassalu, na kikoshwe, wayukafanu, kivalishwe sanda, illa, isipokuwa an yakuna min shahidin, akiwa labda huyo ni shahidi. Shahidi hatoswaliwa, maana mtu kaenda vitani kakatwa mkono, tuko pamoja, ule mkono hautakoshwa wala hautakuwa na wajibu wa kuswaliwa, kwa sababu shahidi si wajibu kuswaliwa wala si wajibu kukoshwa, kwa maana utavalishwa sanda, utazikwa tu. Lakini madhali si shahidi, basi kinatakiwa kikoshwe, kivalishwe sanda, kiswaliwe, kizikwe. Tuko pamoja? Kala, akasema wayanwi, na anayeswalia kile kiungo anatakiwa atie nia bisalati, ya kuswalia ala ma wujida, kwa kile kilichopatikanwa, minhu, katika kiungo hicho, atie nia salata ala jamiihi, swala ya kuswalia viungo vyote. Usiweke nia kuswalia ule mkono tu, sema kwamba unatia nia ya swala ya kuswalia mwili mzima, japo haujafa ule mwingine. Huyo ni Ibn Hazmi. Lakini yani atie nia ala jamiihi, kuswalia mwili wote, yani jasaduhu wa ruhuhu, atie nia kwamba anaswalia ule mwili wake na roho yake pia. Lakini wakala Abu Hanifa wa Malik, Abu Hanifa na Malik wa msimamoni mwingine wao wakasema in wujida aktharu min nisfihi, ikiwa kutapatikana mwili uliokuwa zaidi ya nusu wa mwili, imepatikana viungo zaidi ya nusu wa kile kiwiliwili, ghusila, hapo ndio anatakiwa kukoshwa, wasalli alaihi, na atasaliwa. Wa illa, kama si nusu ya mwili, kama hivyo mguu, sijui kidole, sijui nini, fala ghusla wala sala, sema hakutakiwi kukoshwa wala kuswaliwa, manake kinavishwa tu sanda, kinakwenda kinazikwa basi. Huyo ni nani? Imam Maliki na Abu Hanifa, eh? Tupo jamani? Kwa hiyo wewe sasa angalia hapo msimamo gani utapita. Imeisha kesi hiyo. Nafikiri tumejua sasa nini la kufanya kwa kiungo ambacho mtu kakatwa, twakifanyia nini. Kuna kauli hizo mbili. Kuna kauli ya Imamu Shafi'i rahimahullah pamoja na Imamu Ahmad rahimahullah pamoja na Ibn Hazmi rahimahullah. Wao msimamo wao wanasema kiungo hicho kiwe nusu, kiwe kiduchu, haijalishi kwamba kingi au kidogo, eh? Lazima kikoshwe, kisvishwe sanda na kiswaliwe, kizikwe. Ushahidi wao wametoa ushahidi wa athari tatu. Athari ya kwanza kwamba pale Maka katika baada ya waqaatil Jamal, tukio la Jamal, ulirushwa mkono na ndege, masahaba waliukosha, waliuvalisha sanda, wakauswalia tayari. Lakini pia ushahidi mwingine, Abu Ayuba aliswalia mguu. Tuko pamoja eh? Hawa wametoa ushahidi. Kundi la pili ushahidi wao hatujauona. Tunafahamiana? Tumeambiwa tu kwamba Imam Maliki na Abu Hanifa wao wanasema inategemea ikiwa kwamba ule mwili utakuwa ni nusu ya mwili, ndio utapata hukumu ya kukoshwa na kuswaliwa na kuvalishwa sanda. Kwa maana si hivyo, hakuna kukoshwa, hakuna kuswaliwa, ila utazikwa. Lakini ushahidi wa hawa hatukupewa. Sasa wewe utafata wapi hapo? Kwa mfano ukikuuliza, tushajua vya kupita eh? Sheikh Ali, ushapata? Ushapata njia eh? Haya. Sisi tutatakiwa tupite kwa wale walioweka ushahidi kwamba kuna ushahidi kwamba kinasaliwa, kinakoshwa na kinazikwa.
Isipokuwa awe shahidi. Tunaondoka hapo, tunakuja nne, ashahidu la yughassalu, shahidi hakoshwi. Shahidi la yughassalu, hakoshwi. Ashahidu alladhi, shahidi ambaye kutila, aliyeuawa biaidil kafara, kwa mikono ya makafiri. Maana shahidi wako wengi. Shahidi asiyekoshwa ni huyu ambaye kutila biaidil kafara, aliyeuawa kwa mikono ya makafiri, fil ma'arakati, vitani, la yughassalu, huyu hakoshwi. Walau kana junuban, hata kama alikuwa na janaba hakoshwi. Tuko pamoja eh? Wayukaffanu fi thiyabihi, na atavalishwa nguo zake zile zile, ndio sanda yake alizokufia nazo. Hapa takwenda kununuliwa sanda nyingine, labda kuwe kuna mapungufu. Wayukaffanu fi thiyabihi, atakafiniwa kupitia nguo zake zile zile ambazo salihatun lilkafni, ambazo zinakuwa ni zinasilihi kukafiniwa. Kwa nguo zake ambazo kafia, ambazo salihatun lilkafni, zinasilihi kukafiniwa nazo. Tufahamu kukafini maana wengine wanajua kukafini ni kukamua, kukafini ni kuvalisha sana. Sawa eh? Wayukammalu, na kama kutakuwa na mapungufu patakamilishwa manakasa, pale patakapopungua minha, katika hiyo nguo. Maana pengine nguo yake aliyofia nayo shahidi tumeshona sanda, lakini haifiki, haimuenei. Kwa hiyo kama kuna sehemu itakuwa imepungua, tutakamilishia nguo nyingine, lakini ile nguo yake ndio tutakafinia. Wayunkasu, na itapunguzwa minna kwetu mazada ala kafni sunna, kilichozidi katika sanda ya sunna. Yaani pengine manguo yake aliyovaa aliyokufa nayo kiasi ambacho tukishona linazidi na kuwa bwanga bwanga, sio kwamba lazima tukamfunge na lolote lile. Kama itakuwa linazidi tutapunguza, ni mradi iwe ni sanda ya kawaida. Ikipungua tutaongezea vingine, ipatikane sanda iliyokuwa sunna. Sunna manake ni isiwe israfu. Wayudfanu fi dimaihi, na huyu hakoshwi, atazikwa na madamdamu yake. Wala yughsalu shay'un minha, hapatakoshwa chochote katika yeye. Shahidi wa hayo rawa Ahmad, amepokea Imam Ahmad anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume amesema la tughassiluhu, Mtume aliwaambia musiwakoshe, fa inna kulla jurhin, kwani kila jaraha au kulli dami, au kila damu yafuhu miska, itanukia miski yaumal qiyama, siku ya kiyama. Kwa hiyo msifute miski zao. Wa amara salawatullahi, na akaamrisha Mtume rehma na amani wa salamu na amani zake alizimwendee, bidafni shuhadai, kuzikwa wale mashahidi Uhudi waliokufariki Uhudi, aliamrisha wazikwe fi dimaihim, na damdam zao. Walam yughassalu, na hawakukoshwa. Walam yusalla alaihim, na hawakusaliwa. Tupo pamoja? Hawakukoshwa na hawakuswaliwa. Kwa nini wasikaswaliwe? Kukosha tushaona sababu ya kukoshwa ni kwamba Mtume kasema madonda yao na madamu yao yanakwenda kutoa harufu ya nini? Ya miski. Sasa kwa nini asisaliwe? Kuna khilafu za maulama, wamesema hasaliwi kwa sababu shahidi. Swala manake nini? Swala manake sikumuombea dua eh? Shahidi hana haja ya dua yako. Tunafahamiana? Wakasema yeye hana haja ya dua, shahidi ndio kaondoka vizuri tu huyo. Mkiondoka miendo niombeeni dua nyingi. Lakini shahidi haswaliwi, manake yeye hana haja ya kuombewa dua, hana shida ya dua yako. Bali yeye mwenyewe shahidi ndio atakwenda kuwaombea watu. Lakini wengine wakasema sababu ya kutokuswaliwa si hiyo. Wakasema sababu kutokuswaliwa ni kwamba shahidi yuhai. Si Allah kasema, tulipita huko nyuma la tahsabanna alladhina kutilu fi sabili amwata bal ahya'u, si ndio?
Msidhani kabisa waliofariki vitani mashahidi kwamba wamekufa, wa hai. Sasa wewe unamswalia mtu yu hai bwana? Kwa akasema Mtume musikoshe, wazikeni damu zao. Tuko pamoja eh? Nishapotea mimi. Na anasema kala Shafi'i, akasema Imam Shafi, laalla, yawezekana tarkul ghusli, huku kuachwa kukoshwa shahidi, wasalati, na kutokuswaliwa, sababu ni kwamba lian yalqu Allah, ni kwa sababu wakakutane na Allah bikulumihi, na majeraha yao. Wakakutane na Allah bikulumihi, na majeraha yao. Kwa nini? Lima jaa, kwa kile kilichokuja, annariha damihim, kwamba harufu ya damu zao, rihul miski, ni harufu ya miski. Sababu ya kutokukoshwa akasema moja ni hiyo kwa Imam Shafi. Wastaghanu biikramillah, na hawa wametosheka kutokana na ile ikramu ya Allah lahum, waliokirimiwa wao, ani salati, wametosheka na sala zenu, alaihim, kuwasalia, hawana shida. Kwa hiyo kuswaliwa ni kwamba wametosheka, hawahitaji tena swala zenu, kwa sababu Allah wamekawakirimu ikramu ambayo weshatosheka na dua zenu. Lakini pia lengo jingine akasema maa takhfifi, kwa upande mwingine kutokukoshwa na kutokuswaliwa inakuwa kuna kufanyiwa takhfifu ala man baqiya min almuslimina, kwa wale walio hai katika Islam, kwamba wapunguzi wa kazi. Weshapigana bwana, washachoka, alafu nakakosheni maiti sijui wanafanywa takhfifu Lima yakunu, kwa yale ambayo wako nayo, fi man qatala, kwa wale waliopigana, min jarahati, wana majeraha mengi wenye wao. Kwa hiyo ina maana wanaponywa bana hao tena wazikeni tu. Wa khawfu audatul adui, isitoshe pia wana hofu ya maadui kurudi tena, kwamba tunaweza wakati tukapambana tena tena, mambo yaende wakakoshe wafanyeje? Rajaa talabihim, kwa kutaraji kwamba maadui wakirudi tutakwenda tutawatafuta. Wahammuhum, lakini pia kutokana na ule msononeko wao, biahlihim, walionao wa kukutana na wale watu wao kwamba wameondoka. Wahammu ahlihim, na pia na yale majonzi ya watu wao, bihim, kwao. Hizi ni sababu ambazo kazitaja Imam Shafi kwamba sababu zopelekea wale kutokukoshwa na kutokuswaliwa. Lakini wakila inasemekana kwamba alhikma, wengine wakasema hikima fi tarki salati alaihim, ya kuwacha kuswaliwa wao ni kwamba anna salata ala almayiti, ni kwamba sala ni kwa maiti, washahidu hayu, na shahidi yeye si maiti, uhai. Hiyo ndio sababu ya kutokuswaliwa, wengine wakasema. Au anna salata shifa'atan shufaa, au ni kwamba sala ni ombeo, sala ni ombeo, na muombea mtu. Washuhadau, na mashahidi, fi ghina anha, hawahitaji kuombewa. Kwa nini? Liannahum, kwa sababu wao wenyewe ndio yashfauna lighairihim, watakwenda kuwaombea wengine. Mashahidi wao ni waombezi, wanakwenda kuombea watu wao, kwao hawahitaji kuombewa na wewe bure. Ndio maana akawaswala kwao hakuna wajibu wa kuswalia. Sawa. Ashuhadau alladhina yughassaluna, lakini kuna mashahidi ambao wakoshwa. Shahidi ambao hakoshwi ni huyu aliyeuawa vitani. Ashuhadau, sasa kuna mashahidi alladhina ambao yughassaluna, wanakoshwa, wayusalla alaihim, na wanasaliwa. Amma alqatla, ama waliouawa, alladhina ambao lam yuktalu, amma alqatla, ama wale waliokufa tunasema, alladhina ambao lam yuktalu fil ma'arakati, ambao hawakuuawa vitani, biaidil kufari, kwa mikono ya makafiri. Hawa fakad atlaka shari'u, imeachilia sheria moja kwa moja, alaihim, kwao, lafdhu shuhadai, kuwaita jina la mashahidi kwamba waitwa mashahidi, lakini wanakoshwa. Wa haula yughassaluna, lakini hawa wanakoshwa, wa yusalla alaihim, na wanasaliwa. Fakad ghassala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwani alikosha Mtume man mata, kuwakosha waliokufa, minhu, miongoni mwa mashahidi wao, fi hayatihi, katika uhai wake.
Wa ghassala almuslimuna, na pia wakakosha Waislamu wengine baadahu, baada ya Mtume, kwa mfano Umar. Au waghusila almuslimuna, walikoshwa Waislamu baadahu, baada yake Umar wa Uthmani wa Aliya, wote hao walikoshwa, ambao waliuawa ni mashahidi na wao, lakini hawakuuawa wapi? Vitani, eh? Wa hum jamia shuhada, hali ya kuwa wote hawa ni mashahidi. Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo shahidi ambaye hakoshwi ni yule aliyeuawa vitani. Wa nahnu nadhkuru haulai shuhadai, asema na sisi tunawataja hawa mashahidi fima yali, kama hivi fuatavyo, mashahidi ambao ni mashahidi lakini hawako wanakoshwa. Kwanza, an Jabiri bin Atiki, kutoka kwa Jabiri bin Atiki, anna nabiya sallama qala, kama Mtume amesema, ashahadatu sab'u, jamani mashahidi wako aina saba. Si wal qatli, ukimtoa yule aliyeuawa fi sabilillahi, katika dini ya Allah, basi wako saba. Wa kwanza almat'unu, yule aliyekufa kwa ugonjwa wa kuambukiza, aliyekufa kwa ugonjwa wa kuambukiza akawa ni Muislamu, huyo ni shahidi, shahidu ni shahidi. Wa pili walgharku, aliyeghariki, aliyekufa maji, madhali ni Muislamu, shahidu, shahidi. Watatu wa sahibu dhatul jambi, mtu aliyekufa na homa ya jambi inaitwa. Kuna homa tu dhatu jambi. Dhatu jambi ni vidonda kwenye mbavu kwa ndani, Allah atuhifadhi. Kuna maradhi mtu anafanya vidonda ndani kwa ndani kwenye mbavu na vinasababisha homa kali sana, ndio anaita dhatu jambi. Sasa mtu atakayekufa kwa ugonjwa kama huo, jamani tuko pamoja, pia anakuwa nani? Asema akasema shahidu vile vile. Dhatu jambi, eh? Kuna namba 5 hiyo, tuiangalie chini, umeiona? Anasema dhatu jambi alquruhu ni vidonda, tusibu linsan, ambavyo vinampata mwanadamu, dakhilu jambihi, ndani ya mbavu zake, watanshau anha alhuma wassual, na inasababisha homa kali na kukohoa kohoa. Ndio dhatu jambi. Sio tutahitaji sisi homa gani? Monia sio monia, kwani mtu afanya vidonda? Unafanya vidonda? Mtajua baadaye. Kwa ufupi, anayekufa kwa maradhi hayo nao ni shahidi, lakini hao mashahidi hao wanakoshwa na wanaswaliwa. Walmabtunu, aliyekufa kwa maradhi ya tumbo, tukabanwa na tumbo akafa, shahidi pia, shahidu. Wa sahibul harqi, aliyekufa kwa moto wowote ule wa umeme, wa kuripuka ripuripu, kafa kwa moto, madhali muislam, lakini shahidu, ni shahidi. Walladhi yamutu tahta alhadami shahidu, na yule anayekufa chini ya maporomoko pia ni shahidi. Yani mtu yuko kwenye jengo likaanguka, jengo likamuelemea likamfukia akafa. Na si lazima jengo tu, hata wale wanaochimbua migodi kwa mfano, likaporomoka ule mgodi, madhali muislam akafa chini ya hadam, ni shahidi pia. Tuko jamani? Walmar'atu yamutu bijamii, na mwanamke anakufa kwa uchungu, kafa uzazi, pia shahidatun, ni shahidi pia na yeye. Lakini mashahidi hawa wanasaliwa, wanakoshwa kama kawaida. Rawahu Ahmad wa Abu Daudi, imepokewa na Ahmad na Abu Daudi wa Nasai na Nasai bisanadin sahihi, kwa sanadi maliyokuwa sahihi. Pili, wa Abi Huraira, kutoka kwa Abi Huraira, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, mtume kasema, ma ta'uduna shahidu fikum, munawahesabu vipi mashahidi kwenu? Anauza masahaba wake, mashahidi mnawahesabu vipi kwenu? Kalu, wakasema, ya Rasulallah, e mjumbe wa Allah, man kutila fi sabilillah, sisi tunamuhesabu shahidi yule aliyeuawa katika dini ya Allah, fahuwa shahid, huyo ndio shahidi tumjue sisi. Kala, mtume akawaambia, inna shuhada ummati idhan laqalilu, basi kama ni hivyo mashahidi katika umati wangu wachache itakuwa kwamba shahidi ni huyo tu. Inna shuhada ummati, hakika mashahidi ya umati wangu, idhan, kwa hivyo mnavyohesabu nyie, la qalilu, basi watakuwa wachache sana. Qalu, wakasema, faman hum ya Rasulullah, sasa ni nani hao ya Rasulullah? Qala, mtume akahesabu akawaambia, man kutila fi sabilillahi, huyo aliyeuawa katika dini ya Allah kama mnavyojua nyinyi, fa huwa shahidu, ni shahidi kweli. Lakini waman mata fi sabilillahi, atakayekufa katika taa ya Allah. Hii sabilillahi sasa ya pili ni taa ya Allah. Mtu kaja kuswali kwa mfano akafa ndani ya sala, tupo eh? Twaelewana? Mtu anatoka anakwenda darasani kafariki njiani, Ndio kafa katika fi sabilillah pia. Yani kwenye taa yoyote mtu anakwenda kufanya taa fulani akafariki kwenye ile taa, basi vile vile fahuwa shahidu. Waman mata fi tauni, na aliyekufa kwa ugonjwa huwa tauni, yani ya kuambukiza, fahuwa shahidun, ni shahidi. Waman mata fil butni, na atakayekufa kwa maradhi ya tumbo, fahuwa shahidu, ni shahidi. Wal ghariqu shahidu, na aliyezama pia kwa maji pia ni shahidi. Rawahu Muslim. Tatu, wa an Sa'id bin Zaidi, kutoka kwa Sa'id bin Zaidi, anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallam qala, akamtume kasema, man kutila duna malihi fahuwa shahidu, pia aliyeuawa katika kutetea mali yake pia ni shahidi. Yani we mali yako anakuja jamaa kutaka kukupora, namwambia a, hutochukua kilaini laini hapa, tutapambana kwanza, akakuua, basi ni shahidi pia. Waman kutila duna damihi fahuwa shahidu, na atakayeuawa katika kutetea damu yake ni shahidi. Tupo jamani? Tetea damu yako ni shahidi. Waman kutila duna dinihi fahuwa shahidi, atakayeuawa akitetea dini yake pia shahidi. Waman kutila duna ahlihi fahuwa shahidu, atakayeuawa kutetea mkewe au wanawe shahidi. Yani mtu hajachukua mke wako mbele yako anambia a, utaniua kwanza, basi ukifa pale shahidi. Rawahu Ahmad wa Tirmidhi wa sahih. Lakini mashahidi hawa wanakoshwa, wanasaliwa jamani. Alkafir, kafiri la yughassalu, kafiri hakoshwi. Wala yajibu ala almuslim, wala hawajibikiwi muislam an yughassila alkafir, kumkosha kafiri. Lakini wajawazahu baadhuhum, kuna wengine wamejuzisha wasema akoshwa. Tuko pamoja? Wa inda almalikia walhanabila, kwa upande wa Imam Maliki na Hanabila, watu wa Kimalikia na Kihambalia, wao wanasema annahu laisa lilmuslimin, hakuna kwa muislamu yoyote an yughassila qaribihi, kumkosha jamaa yake ambaye kafiri kafiri, hakuna. Wala yukafinuhu, wala hamvishi sanda. Akifa huyo unaburura wapeleka kama vile wazika mbwa tu basi, hakuna kuzika, nkufukia. Tuko pamoja? Wala yukafinuhu, wala yudfinu, wala hamziki. Hii kutokumzika inategemea, ikiwa mathalan limekufa huko huko maporini porini huko, basi kwa mujibu wa Maliki unaweza ukaliacha tu kulikaliwaliwa na ndege huko basi. Lakini ikiwa katika mazingira yaliyokuwa ya watu, ina maana huyu hazikwi, kwa maana hazikwi vile anavyozikwa nani? Muislamu. Manake huyu anafukiwa tu. Kuna kuzika na nini na kufukia. Huyu hazikwi, atafukiwa tu, kuzuia isije kaleta harufu mbaya watu wakashindwa kuishi. Akasema illa an yukhafa alayhi, isipokuwa pakihofiwa dhiaa, kupotea baadhi ya vitu, ndio kama pengine watu watapata harufu na hivi, hapo itabidi afukiwe. Fayajibu alayhi an yuwarihi, hapo itawajibika kumsitiri, kumfunika. An yuwarihi, amsitiri tu. Kwa ushahidi gani? Lima rawahu Ahmad, kwa kilichopokewa na Ahmad wa Abu Daudi na Abu Daudi wa Nasai na Nasai wal Baihaqi, wanasema anna Ali radhiyallahu anhu, hakika Sayyidina Ali Allah mridhie, qala, alisema, qultu linnabii, sema nilisema kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikaambia sikiliza ya Rasulullah, inna ammaka shaykhun dhal, ammi yako mtu mzima mpotovu, kadimata, ashajifea, yani baba yake yeye Abu Talib. Anakusudia nani? Baba yake Sayyidina Ali Abu Talib, si kafiri alikuwa. Alipokufa sasa, na Ali kaenda kumpa taarifa Mtume, anamwambia ami yako ni sheikhi mtu mzima dhalun, ambaye mpotovu, kadimata, ashajifea. Nafanyaje sasa? Qala, Mtume akamwambia idhhab fawari abaka, nenda kamuhifadhi baba yako, lakini kumuhifadhi huku ukamfunike tu, wala tahduthanna shay, usijefanya lolote jingine, hatta taatini, mpaka uje kwangu uniulize tena nini ni ufanye. Qala, Sayyidina Ali akasema fadhahabtu, nikenda, fawaraituhu, nikamfunika, kumfunika, wajituhu, nikaja kwa Mtume, kabla tayari nishamfunika, kumfunika nguo ye. Fa amarani, akaniamrisha, fakhtasaltu, Nikoge. Faghtasaltu, akaniamsha nifanyeje? Nikoge. Fadaa li, akaniita mimi, akaniombea dua mimi. Baada ya hapo kaombewa dua, hajaombewa maiti eh? Qala Ibn al-Mundhir, anasema Ibn al-Mundhir, laisa fi ghusli al-mayyiti, hakuna katika kukosha maiti wa kikafiri sunnatun, hakuna sunna yoyote watutabau ambayo na inaweza kufatwa. Hakuna kukoshwa sunna, hakuna sunna ya kumkosha naye kafiri, hakuna. Kwa hiyo hata yeye huyu alikoga yeye hakukosha nini maiti, tukwenda kumfunika, sema akaniamsha Mtume nikoge, akaniombea dua. Kwa hiyo hakuna sunna ghuslul mayiti ya kumkosha maiti wa kafiri sunna, hakuna sunna hiyo ambayo watu tabau ambayo inaweza kufatwa, hakuna. Kwa ufupi, kafiri hakoshwi, atafukiwa tu kwa kuzuia harufu isije ikakera watu. Sifatul ghusl. Sasa sifa ya kukosha maiti, akoshwa vipi? Usije ukasema hujui kukosha maiti eh? Sifatul ghusl, sifa ya kukosha maiti. Na tukimaliza huu mlango, mie ni waombe baadhi ya watu katika msikiti wetu huu, nimuombe Sheikh Haji, leo hayupo naona, Sheikh Mula, ni waombe na wengineo, ikitokea mtu amefariki basi turudi nyuma, si wanasoma watu wakoshe wenyewe, asije akasema mtu manake sijui. Sasa unatakiwa kuanzia baada ya darasa hii uwe unajua sasa. Kwa hiyo na sisi turudi nyuma, sio tuna kimbele mbele kafariki mtu tunafika wewe pale, manake kila kitu hapa wewe akuhusu wa kukosha. Kuna watu wanahusu kukosha bwana. Sasa msiseme hatujui, ndio mjue sasa. Ndio nimesema tuwe makini kwenye hii darasa. Anasema alwajibu fi ghusli mayiti, kwanza kinachowajibika katika kukosha maiti, an yuammima badanahu bilmai, ni kukieneza tu kiwiliwili chake maji maratan wahida. Hiyo ni wajibu. Maana kukoga au kukosha kuko kwa aina mbili, kuna kukosha kwa wajibu na kuna kukosha kisunna. Tuko pamoja eh? Nafikiri hata yani kukosha maiti, mimi nasema sijui kwa nini mtu aseme hajui. Ikiwa wewe wajua kukoga hadathi kubwa wakoga, basi na maiti waweza kukosha. Ndio vile vile kama unavokoga wewe hadathi kubwa, umekwenda umelala miguu minne, vijana wanasema, alafu asubuhi huendi kumtafuta shehe aje akukogeshe, wakoga mwenyewe. Ndio hivyo hivyo kwamba kukoga hadathi kubwa kuko kwa aina mbili, kuna kukoga kwa wajibu na kuna kukoga kinini kisunna. Vile vile kukosha maiti kuna kukosha kiwajibu na kisunna. Kiwajibu ni kama vile kukoga wewe, ni kukieneza kiwiliwili maji, yani utie nia ukieneze kiwiliwili maji basi, kwa mkosho wowote utakaokosha. Kama utaanza shikio, umeanza kidole, umeanza limradi mwili umepata nini maji wote, basi itakuwa wajibu ushaondosha. Huo ni ukogaji, ukoshaji wa wajibu. Lakini huwa hatukoshi ukoshaji huo jamani eh? Ukikosha ukoshaji watu watakuona wa ajabu ajabu. Usimkoshe kwa wajibu, kosha kisunna. An yuammima badanahu bilmai, ni kukieneza kiwiliwili chake maji maratan wahida, mara moja tu, kisha kimwaga maji basi. Tena wala ukana junuban, hata kama alikuwa na janaba yule marehemu, au haidhan, au alikuwa katika hedhi, tupo eh? Basi ni ushaondosha wajibu. Lakini baada ya kuanza kustanji jamani eh? Lazima kwanza uanze kufanyeje? Kustanji kule. Hata unapokoga si kwanza unanawa kule. Kwa hiyo na huyu kwanza ananawishwa kule, alafu ndo anaenezwa kiwiliwili maji, itakuwa kushaondoa wajibu. Hiyo ni kuondoa wajibu. Lakini wal mustahabu, kilichokuwa kinasuniwa fi dhalika, katika kukosha, an yudha almayitu, kwanza aekwe maiti fauka makanin, juu ya sehemu murtafi'i iliyonyanyuka. Ndio maana kunawekwa kitanda, anawekwa pale, au si lazima kitanda juu ya sehemu iliyokuwa imenyanyuka. Halafu wayujarradu min thiyabihi, ili kwetu geni avuliwe nguo zake. Avuliwe nini? Nguo zake. Anawekewa kinguo pale kwenye sehemu za siri tu basi, Twafahamiana? Hili kwetu ni geni. Ukija ukifanya hili watasema wahabia. Utaambiwa kila majina, ukiitwa nawe itikia tu. Wahabia, ukiitwa kikanzu, ukiitwa vipi, we itikia tu. Sisi havuliwi nguo ukoshaji wetu, akoshwa na manguo nguo yake, afunikwa guo moja kubwa kubwa hivi, akakoshwa na guo. Lakini sunna ni kuvuliwa nini? Nguo. Twafahamiana? Isipokuwa sehemu za ngapi? Za siri, pale pale ndo anafunikwa kinguo. Ndio maana nikasema watu waache wakoshe maiti zao. Wewe ukienda kuwaosha tu maiti zao umewaweka uchi kama yule, unakwambia bwana kamosha kamweka uchi bwana. Lakini wako mwenyewe hatasema mtu. Tayari eh? Wayudhau alaihi satiru, lakini atawekewa sitara yasturu auratahu, ambayo sitara itasitiri uchi wake. Ule uchi wake utawekewa sitara, lakini mwili uliobakia uvuliwe nguo. Ma lam yakun sabiyan, anasema utafunikwa uchi wake kama si mtoto mdogo. Maana kama ni mtoto mdogo hata huo pia anaondoshewa pia na hapo. Wala yahdhuru inda ghuslihi, na hapatakiwi kuingia kuhudhuria pale anapokoshwa, illa man tad'u alhaja, isipokuwa wale ambao shida inapelekea hudhuru kwamba lazima wahudhurie, wale ndio wataingia. Sio TV kwamba watu waje waingie tu mle, la, watawajibika kuingia wale ambao kuna wajibu, kuna haja kwamba walazimika waingie. Wayambaghi, na inatakikana an yakuna alghasilu, awe huyu mkoshaji thiqatun, awe ni mtu mwema. Vichawi vichawi msivuruhusu kukosha maiti zenu. Nye mnabakia jamani, hamjesha huko, watu wanakata viungo bwana. Wengine dili wakisikia kuna maiti wana dili akimbilia sana akaingia kukosha, kumbe yana lake bwana. Mwingine atakata kidole, mwingine atakata sehemu ya siri. Hamje kusikia kama watu wamekamata wanga na viungo vya watu vya siri wanakata. Wewe unabakia hamjamaliza bado shekhi. Yeye akipata hicho kishapata kitu cha kwenda kukwangia na kwenda kutesea wenzake. Kwa hiyo anatakikana atakayekosha awe ni thiqa, ni mtu mwema, na sio mwema tu na nadhani awe mwema lakini pia amina, pia awe ni muaminifu, mwenye kuaminika. Sio mtu tu haaminiki akitoka kule enda anza kupakaza, jamaa lanuka hilo mlikosha, yani alikuwa vurugu mle ndani bwana, yule bwana limi amina. Awe ni mtu ambaye aaminika, saliha, mtu mwema sana, ndio wakoshe hao. Salihan, awe ni mtu mwema. Kwa lengo gani? Liyanshura ma yarahu, akiwa mwema atakwenda kutangaza kile atakachokiona min alkhairi, katika vitu vyema. Tupo eh? Akiingia mtu mwema muaminifu atakwenda kutangaza yale mema yatakayokuwepo kwa maiti, kwa sababu yale mema hakuna kinatakiwa mtu atangaze, kwa sababu wengine watapata kushajishika. Bwana yule mtu bwana amekwenda kusha bwana, anang'ara bwana, anukia bwana. Tupo eh? Atakwenda kuyatangaza wengine wapate nini? Ibra. Lakini wayastura ma yudhihiru, atayasitiri yale atakayodhihiri kwake mina shari, katika mabaya. Ndio mkoshaji anavyotakiwa. Ukikuta yale mema kayatangaze, lakini kuyazuia na kuyasitiri yale mabaya atakayoyakuta hatakwenda kusema. Nafahamika? Fa inda Ibn Maja, kwa upande wa Imamu Ibn Maja, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, hakika Mtume rehema yake amesema, liyughassila mautakum, wawakoshe maiti zenu, almamununa, wenye kuaminika. Siingize vitu vingine vinakuwa vidaktari wa meno, vingine vinaingia na koleo, anakwenda kung'oa meno, akipata jino yeye kishapata cha kwenda kukongia.
Tena watajibu niyatu alaihi, inawajibika unapotaka kumkosha uweke nia juu yake. Sasa nia usemeje? Nia sio maneno. Liannahu, kwa sababu yeye huwa almukhatabu bilghusli, huyo mkoshaji ndiye aliyeambiwa kukosha. Aweke nia, kisha muweka juu jamani maiti eh? Halafu thumma yabda'u, kisha aanze, fayasiru batna almayiti, akamue kamue tumbo la maiti, lakini asran rafiqa, ukamuaji mwepesi. Sasa ukiingia humo utakuta balaa, utakuta mtu anashindilia sana. Unaanza kukamua tumbo la maiti, ukamuaji mdogo mdogo, huna haja kumshindilia yule aumia jamani. Tumekasema kasru adhmi almayiti ka kasri hayya, kuvunja mfupa wa maiti sawa sawa na uliomvunja akiwa hai. Aumia bwana, wallahi hakwambii tu, ile mkimkosha basi asema maneno. Ile wewe wazimu wa maji akwambia, lakini husikii tu, akwambia ayuhal mughassila, wewe unakuja kunikosha, la tajal ma'akan haran wala barida fa inna jasadi majruhu bi khuruji ruhi. Maji yako unayozimua bwana usiyafanye moto sana hayo, wala usiyafanye baridi sana. Mimi siwezi kuvumilia leo, mwili wangu wote una majeraha leo kwa kutolewa roho. Nilikwenda kuna maiti mmoja fulani, sisemi, wallahi yule maiti alifariki jioni, akawa ni wakulazwa, hajafanyiwa ule masaji ya kulainishwa viungo. Nimekwenda mimi pale nilipokwenda, namwambia jamani, mbona hamjamfanyia masaji huyu? Keshaanza kung'ang'ana. Basi akaitwa yule ustazi wa pale mtaani aliyemkosha. He, kesha ng'ang'ana bwana, kamata kichwa na kweli kili nini kiliregea famasiara wewe, kamata mguu kama vile anakoki silaha sijui. Hii sivyo. Kwa na ukamuaji ni mdogo mdogo, sio ukae umshindidie pale tumboni. Huyu kidogo dogo tu, mwingine anatia maji, wewe mmoja unafanyaje? Unabinya binya kidogo. Hana hitaji kubinywa ukajishindilia wewe pale. Yule ashakufa, kama kila kiungo kiko wazi kimejiachia. Ukimfikisha kidogo tu yule atoa vitu. Usimuumize maiti. Aumia, hakwambii tu, ingeweza kunyanyuka shengekutia kofi. Au ungekufa na wewe. Tupo jamani? Asran rafika eh? Kwa nini ubinye tumbo lake? Liikhraji, kwa ajili ya kutoa kile ambacho asa inawezekana an yakuna kikawemo tumboni, ndio unabinya binya, mwingine anatia nini? Maji. Tuko pamoja eh? Na hapa kuna kitu niongeze kidogo kwamba wakati wa kufanya hivi unatakiwa mguu mmoja unaukunja hivi kama alivyokaa shekhe huyo, lakini mmoja huyo umenyoka eh? Si mnaona alivyokaa shekhe uzuri, basi uonyeshe mmoja nyoosha, mmoja ukunje huyo. Mbona umeleta huko sasa? Ewa, tupo eh? Alafu huku anasimama mtu ananyanyuliwa kidogo. Tunafahamiana? Hapo inakuwa ni kwa sababu kwanza inakuwa ile kitendo cha kubinya mguu hivi tayari kesha kwa yeye mwenyewe anajikamua huko. Mwanifahamu uzuri? Alafu kidogo umemnyanyua yeye mwenyewe tayari hapo anajibinya. Kwani wewe kidogo kidogo tu sasa pale. Tufahamiana? Usije ukasema hujui kukosha maiti, usije kusamehe mpaka akhera. Tumalize hii darasa alafu useme kukosha maiti hujui. Labda waogopa. Na kwa nini uogope? Wewe mwenyewe maiti wamuogopa mwenzako maiti mwenzako? Kuna kuogopa maiti bwana. Sawa eh? Li ikhraji ma asa an yakuna biha. Wayazilu, ukishabinya binya sasa unatakiwa uondoshe ma ala badanihi, kile kilichoko mwilini mwake kilichomuingia min najasati, katika najisi. Si umebinya? Maanake ulipobinya maanake huku itakuwa inasema ile tunasema kwamba kumpeleka haja. Kwa hiyo ina maana atakuwa keshafanyaje huku?
Ashajichafua chafua huko. Sasa uondoshe, maanake umtawadhishe kwa lugha ya leo. Twaelewana? Shabinya na sasa mwingine anatia maji, mmoja anamnawisha kule kwa kuondosha vile vinajisi ambavyo vitakuwa pengine ka ulipobinya vimetoka. Ala an yulifa, lakini usafishaji wa hivyo vinyesi utaunajisi utavisafisha ala an yalufa, juu ya kufunga, ala yadihi, mkononi mwake, hirkatan, nafunga kitambaa, yamsahu biha auratahu, atamfuta kwa kumkosha kwa kupitia kitambaa hicho kwenye aura zake, tupu zake. Unajifunga nini? Kitambaa, eh? Lakini leo tumeendelea, hafungi kitambaa. Siku hizi kuna glavu, unanunua glavu, unavaa glavu. Kwa humkoshi kwa mkono mtupu. Tuko pamoja, eh? Lakini si lazima glavu. Zamani watu hawakoshi glavu, walikuwa wakikoshia ile ile sanda, inakatwa tu, inatengenezwa glavu, lakini haitui vidole, si ndio? Tengenezwa kama kimfuko fulani cha ile ile sanda na uzi, unafunga hapa, unamkosha kwa kitambaa, unasafisha kule, mwenzako anatia maji, we unasafisha kule. Hapa unamuendesha haja, eh? Huu ukoshaji wa nini? Wa sunna huu. Sasa ndio unamstanjisha hapo kwa maana yake unasema hiyo. Kwa nini amstanjishe kwa kitambaa? Fa inna lamasul aura, kwa sababu kugusa uchi wa mtu haramu. Ndio maana kwa ufunge kitambaa mkononi mwako ni haramu. Thumma, kisha ushamaliza kumsafisha vizuri, yuwadhiuhu, amtawazishe udhu udhu, kwa maana unamtia udhu sala, ule udhu wa kuswalia, kama anataka kwenda kuswali na yeye unamtia udhu. Ndio nikasema kama unavokoga wewe tu kule nyumbani, kama wakoga kweli, lakini unamtawadhisha udhu ule kwa swala, kwa ushahidi likauli Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, kwa kauli ya Mtume rehma na amani akasema, ibda'u bimayaminiha, aliwaambia wakosha, jamani yeye mnapomkosha anzeni kuliani kwake, kukosha mnakwenda kulia kulia. Wa mawadhi aludhu minha, na zile sehemu za udhu pia unakosha kulia kulia vile vile, unaanza kulia unakwenda kushoto. Tuko pamoja, eh? Lakini ukoshaji wa maiti wanasema kwanza unaanza wapi? Utaanza kichwa, alafu ndo utakuja ubavu wa kulia, utakuja ubavu wa ngapi? Kushoto. Walitajdidi samatal mu'minina, sema unatakiwa kumtia udhu. Lengo la udhu ni nini? Walitajdidi sama, kwa ajili ya kuripea alama almu'minina, alama za waumini, fi dhuhuri athari alghurra, katika kudhihirisha athari ya ile ghurra, kung'ara uso, wa tahajili, na yale makwanja. Tunakumbuka kuna hadithi Mtume alisema inna ummati yatuna yawmal qiyama ghurran muhajjalina min athari aludhu. Makumbuka hiyo hadithi mpaka Abu Huraira akaongeza maneno akasema, faman istata'a minkum an yutilla ghurratahu falyaf'al. Mtume aliuliza utawajua? Akasema nitawajua rafiki zangu, ndugu zangu, kwa sababu ya kitendo cha udhu, kwamba watakuja sehemu zile za udhu zinang'ara. Kwa hiyo twamtia udhu ili kufanya tajididi ya kung'arisha zaidi, akang'are, tumwekea zile alama za mng'aro katika ghurra zake na tahajili zake. Tupo pamoja? Ndio faida ya ule udhu. Thumma, ukishamweka udhu, yughsiluhu thalatha, unamkosha mara tatu, bilmai wasabun, kwa maji na sabuni. Namkosha mara tatu. Mara tatu manake unakosha mwili wote. Kama utakosha utaanza kichwa, tuko pamoja, eh? Ukisha kuanza kichwa unakitia sabuni, alafu unakitoa mapovu, tunaelewana? Unageuza upande wa kulia, tupo, eh? Unakosha upande wa kulia, mtu anatia maji na wewe unapiga na sabuni unasugua, twaelewana? Unatoa povu, tunafahamiana? Unageuza kushoto nako unakosha, mtu anatia maji unasugua, unatoa povu. Hiyo mara moja inaitwa. Ziwe mara ngapi? Tatu. Sunna hiyo, lakini ile ya faradhi mara moja tu imetosha. Hujui kukosha maiti mpaka hapo? Dua gani wasoma? He bwana we, watu walitiwa tu mambo, walizua zua mambo wakaeka ili ionekane kwamba haingii mtoto mle, waingie tu vizee vizee mle wafanyia kwao.
Ni nia tu ya kawaida, wala nia si maneno. Hakuna hata dua kwamba labda mpaka ukikosha useme vipi, hakuna. Nia yako ushaeka basi, hakuna uzito wote. Tuko pamoja? Kwa mara tatu bilmai wasabuni, kwa maji na sabuni, au almai alkarahi, au hata ukipata maji ya mvua basi yanatosha. Lakini mubtadi'an bilyamini, uanzie upande wa kulia, sawa. Fa in raa ziyada, ukiona kwamba kuna haja ya kuzidisha zaidi ya mara tatu, ala thalathi, zaidi ya tatu, biadami husuli inqai, kwa sababu kwamba umeona hakujapatikana anqai, usafikaji, biha, wa huyo maiti, au li shay'in akhar, au kwa kitu chengine chochote, kwamba unaona hazijatosha, hajasafika vizuri, ghasalahu khamsan, basi utamkosha mara tano, kwa maana utaongeza mbili ziwe ngapi? Tano, isije kuwa nne, ziende kwa witri, kwa sababu utaongeza mpaka tano au saba au saba. Fa fi sahihi, katika hadithi sahihi imekuja anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kwamba Mtume rehma na amani yake, qala, alisema ighsilnaha, mkosheni huyo mwanawe, ilikuwa binti yake, witran, mkosheni kwa witri, thalatha, mara tatu, au khamsa au tano au saba au saba au akthara min dhalik, au zaidi ya saba, in raaitunna, mtakazoona nyinyi kwamba hapa amesafika, basi hata saba unaongeza. Lakini kama hajasafika, akiwa kasafika hakuna haja ya kuharibu maji. Qala Ibn Mundhiri, akasema Ibn Mundhiri, innama, hakika si vinginevyo, fuwidha rai, imeegemeza ule uonaji, ilaihinna, kwa wale wakoshaji, kwamba mutakazoona nyinyi, bisharti almadhkuru, lakini kwa sharti hiyo iliyotajwa, wa huwa alitar, ni sharti ya kwamba lazima iwe witri, sio watakazoona tu, watakazoona lakini lazima ziwe kwa witri. Fa idha kana almayitu imraa, kwa mfano akiwa maiti ni mwanamke, nudiba, inasuniwa nakdhu sha'riha, afumuliwe nywele zake. Kama maiti ni wa kike, inasuniwa afumuliwe nywele zake kama zilisukwa. Wa ghuslu, na zikoshwe. Halafu wa uida dhafiruhu, halafu irejeshwe misuko yake, asukwe tena. Wa ursila khalfaha, hiyo misuko isukwe itupiwe nyuma yake huko. Wanasema mimi sijui, wasema sijui ni machana ya ndizi sijui, tupo Halafu atasukwa tena, ile mikia itapelekwa wapi? Huku nyuma, kama ni wa kike. Ushahidi wa hayo, fa fi hadithi Ummi Atiya, katika hadithi ya Mama Atiya anasema annahunna, hakika wao, ja'alna, walifanya ra'sa binti nabii, kile kichwa cha binti wa mtume alikuwa akimkosha sallam, thalatha quruni, walifanya mikia mitatu. Sema sijui ndio machana matatu. Jamani, misuko ina majina sijui ndio machana ya ndizi. Walifanya thalatha quruni, yani mikia mitatu au machana matatu. Usiniulize ya ndizi gani, a. Fa idha faragha min ghusl, nimeruka thalatha quruni qarnaiha, yani katika pembe zake mbili, huku huku na huku, wanasiyatiha, na utosoni kwake hapa, huku chana moja na huku chana jingine na utosini. Tuwafahamiana. Wa fi sahihi, na katika sahihi Ibn Hibbani, katika sahihi Ibn Hibbani ndio sharuka. Fa fi hadithi Ummu Atiya tayari hiyo, annahu naj'alna ra'sa ibnatu nabii sallama thalatha qurun. Qultu, anasema nilisema hivi kumuuliza huyu mama, naqadnahu, muliifumua, waja'alnahu, alafu mukasuka thalatha quruni, mikia mitatu. Qalat, akasema naam, ndio walifumua wakasuka. Kwa hiyo na maana maiti wa kike afumuliwe nywele, zikoshwe, asukwe. Wa inda Muslimi, na kwa upande wa Imam Muslim anasema yeye hadithi yake anasema fadhafarna sha'raha, tulizisuka nywele zake thalathata quruni, mikia mitatu, au ndio sio machana matatu mtavoita, mimi sijui zaitwaje, mikole mitatu ndio hiyo hiyo. Karnaiha, Yani kwenye pembe zake mbili, wa nasiyatiha, na kwenye utosi wake. Wa fi Sahih Ibn Hibban, katika Sahih Ibn Hibban imekuja al-amru bitathfiriha, ile kauli amri ya kusuka imekuja min qaulihi sallallahu alaihi wasallam, kutokana na kauli yake Mtume, waj'al laha thalathata quruni, aliwaambia jamani zisukeni. Umesema jina gani sheikh? Zifanyeni thalathata quruni, mikole mitatu, aliwaambia hivyo. Fa idha faragha min ghusl mayiti, pakishamalizwa kukoshwa maiti, si tayari ushakosha mara tatu na ulishamtia udhu toka mwanzo eh? Maana yake ndo kamaliza huyo. Kama ni mwanamke unafumua nywele, unakosha, unasuka, ndo kamaliza huyo. Tuko pamoja? Sasa ukishamaliza kukosha maiti, kinachofuata ni nini? Juffifa badanuhu, kinatakiwa kukaushwa kiwiliwili chake, bithaubin nadhifi, kwa nguo iliyokuwa safi. Yaani kama vile ukishakoga unachukua taula, si ndio? Sasa na huyu atakiwa akaushwe maji, maana kama vile unapojikausha kwa kujifuta maji kwa taula. Sasa yeye si taula, ni nguo, inaletwa nguo, unasema leteni shuka, au kama ni kanga inawekwa pale, anakaushwa kaushwa kwa zile nguo. Ile nguo inaroa, ikiroa alimradi akauke, asiwe na vimaji maji. Sawa jamani, kukausha maiti hiyo. Kwa nini tumkaushe? Lialla tubtalla akfanuhu, ili zisijeroa sanda zake akija kifungwa. Lialla tubtalla akfanuhu, ili zisije zikaroa sanda zake akifungwa. Tupo jamani? Wa wadhu alayhi at-tayyib, na anatiwa manukato. Shakumkosha, shamkausha, anatiwa nini? Manukato. Tuko pamoja eh? Sasa hapa kuna hali mbili za manukato. Kuna manukato ambayo ni karafuu maiti inachanganywa kwenye lile kosho la tatu. Tufahamiana? Nayo pia ni katika manukato ile. Wengine wakishatia ile ndo basi tena wanakuja kutia manukato sanda yake. Tukofahamiana? Kwa hiyo kwanza kuna kumtia manukato kwenye kule kumkosha, lile josho la tatu inachukuliwa karafuu maiti inachanganywa ndani ya maji na koroga vizuri ichanganyike, basi anamwagiwa. Ndio kukoshwa kwenyewe ya tatu, kwani watu wanakoshwa vipi? Ni kumwagiwa tu mwili mzima. Lakini pia ukishakumkausha unampiga manukato mengine kama kuna udi, tuko pamoja eh? Namfukiza kule chini chini ya kitanda kule, si ndio unakuwa umemkosha kwa chini kichwa kwa sehemu ya juu, na kule unapitisha kitezo huku na huku, namfukiza. Tuko pamoja? Manukato, atiwe manukato, anaenda sikukuuni huyo. Tayyibu eh? Qala Rasulullah sallam, Mtume alisema idha ajmartum, mtakapomfukiza maiti fa autiru, pia na uko kumfukiza mfukizeni kwa witri vile vile, aidha mara tatu au moja au kuzidi, lakini ziwe witri. Hadithi rawahu al-Baihaqi wal Hakim, imepokewa na Baihaqi na Hakim wa Ibn Hibban wa sahahahu, na wamesahihisha. Wakala Abu Waili, akasema baba Waili, kana inda Ali radhiyallahu anhu misku, ilikuwa kwa Sayyidina Ali alikuwa ana miski yeye. Fa ausa, basi alihusia an yuhannata bihi, aje atiwe manukato hayo ya miski. Sema jamaa, mimi nikifa manukato nitieni miski, alikuwa nayo mwenyewe. Wakala Abu Fadhli, na akasema baba Fadhli, ndio wakala, na akasema huwa fadhlu hunuti, akasema hiyo miski ndiyo manukato bora Rasulillah, katika manukato ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wa jamhuri ulama, lakini maulama wengi wanasema ala karahati taklimi adfari almayiti, wanachukiza kukata kucha za maiti. Kama kankufa na makucha hakatwi kucha, makuruhu. Sasa kama kuna wanawake wale wafuga mikucha yao tena leo sijui watakwenda kumelea Mungu na mikucha hivyo hivyo, utakuwa ni ushahidi tosha huo. Ni makuruhu kukata kucha za maiti. Wa akhdhu shay'in min sha'ri sharibihi, na kunyoa chochote katika nywele za sharubu za kama kafa na misharubu, yani hakuna kunyoa nywele yoyote wala kukata kucha. Maiti yaumia jamani, tuko pamoja eh? Makuruhu wanasema. Au Ibtihi, au kutoa nywele kwenye kwapa zake, hakutoleshe. Kama una vichaka vyako utakwenda navyo hivyo hivyo. Tuko pamoja? Makruhu. Au anatihi, au kuondoa nywele kwenye ana, kwenye manena. Wamechukiza kutoa hizo nywele, mtu apelekwe na nywele zake huko huko, utajua mwenyewe. Lakini wajawaza dhalika Ibn Hazm. Ibn Hazm yeye kajuzisha kwamba akiwa na kucha atakatwa, anasema akiwa ndo kaondoka na vichaka kwa pani huko na kwenye manena vitaondoshwa. Ibn Hazm anasema inaondoshwa, inafaa kuondoshwa. Wattafaku, lakini wakaafikiana fima, pale itakapokuwa idha kharaja min batnihi hadathun, ushamkosha sasa. Baada ya kukosha kumetoka katika mwili wake, kumetoka hadath, kachafuka, baada al-ghusli, baada ya kukoshwa. Tupo wa kabla takfini, na kabla hajakafiniwa, hajavishwa sanda, kachafuka tena. Hapo wamekubaliana ala annahu, ya kwamba yajibu ghusla ma asabahu, hakuna wajibu tena wa kumkosha wote. Wanasema inawajibika kukosha pale sehemu tu asabahu, iliyoingia min najasa, katika ile nini najisi. Wengine wakasema a, wakhtalafu, wakaja wakatofautiana fi iadati taharatihi, katika kumrejeshea tohara. Sasa wanakubaliana kwamba humkoshi tena wote, tuko pamoja eh? Unakosha tu ile sehemu. Kwa mfano kajichafua, hatatawazishwa tena, kazi kuisha. Sasa je, tukisha ndo basi tumvalishe au tumtie udhu tena? Maana sikeshatoka udhu huyu. Hapa kuna khilafu sasa. Fi iadati taharatihi, katika kurejesha tohara yake, fakila, ikasemekana la yajibu, wakasema hakuna wajibu tena wa kumtia udhu. Wakila, kuna kila nyingine yajibu udhu, sema ushamsafisha alafu inawajibika umtie udhu, maana ndo hana tena huyo. Wakila, kuna kila nyingine sema yajibu iadati alghusl, wengine sema sio kwamba ukoshe pale tu, inawajibika urejeshe kumkosha tena upya. Kauli tatu hizo. Kauli moja wanasema unakosha tu ile sehemu iliyochafuka, kazi kwisha, wala humtii udhu tena. Nyingine wasema unakosha lakini inabidi umtie udhu tena. Wengine wakasema si kukosha sehemu, umkoshe tena wote, urejeshe kosho josho. Wal aslu alladhi, na dalili ambayo bana alaihi, waliojengea hoja alulama, maulamau, akthara ijtihadihim, wamejengea hoja kwenye jitihada zao, fi kaifiyati alghusli, katika namna ya kukosha. Ma rawahu aljamaa, kile kilichopokewa na kundi la maulama, an Ummi Atiya kal, kutoka mama Atiya amesema, dakhala alaina rasul sallam, aliingia kwetu mtume, hina tufiyati bintuhu, alipofishwa binti yake, fakala, akasema, ighsilnaha thalatha, mkosheni mara tatu, au khamsa au tano, au akthara min dhalika, au zaidi ya tano, imraaitun. Hapa ndio jitihadi zao zilipokuja, mtakazoona nyie kwamba kasafika. Sasa tushaona kwamba kashajichafua tena, maana inabidi tumuoshe tena. Bima'in wa sidri, akasema mkosheni kwa maji na mkunazi kwa kipindi hicho, ndio sabuni zao. Waja'alna fil akhira, alafu changanyeni kwenye josho lenu la mwisho kafura, tieni karafuu maiti, au shay'an min kafur, au chochote kinachotokana na karafuu maiti. Si lazima karafuu maiti, karafuu maiti ni manukato manake, au manukato yoyote, si lazima karafuu maiti. Fa idha faraghtunna, akawaambia mukimaliza, fa adhanani, niambieni. Anasema falamma faraghna, tulipomaliza, adhannahu, tukamwambia, fa a'tana hiqwahu, akatupa msuli wake. Hiqwahu, akatupa msuli wake Mtume, sio msuli wa mguu seruni, maana wengine watafahamu msuli mguu. Akatupa nini? Shuka yake au seruni yake. Fakala, akasema ishirnaha iyahu, mfanyieni shiari hii. Shiari, shimizi twasema kwa lugha nyingine, ile nguo ya ndani anayovaa mtu ambao juu kukaja nguo nyingine inaitwa shiari. Kwa mwanamme ni singlet inaitwa shiari. Kwa mwanamke ndio ile wanayosema nini maiti wanaita blouse, si ndio? Nini? Hafu mbali. Blouse.
Shimizi. Kwa hiyo maiti wa kike alikuwa maiti wa kike kunakuwa anafanyiwa nini? Shiar. Kunakuwa na nguo anavaa ndani, halafu juu ndo kunakuja yale manini majamvi mawili ambayo inakuwa ndio hiyo, sijui shimizi, sijui mnaita, sijui ndio mnaita blouse, sijui pamoja na nini na hiyo gwaguro au sketi. Kwa hiyo aliwapa hilo kwamba hiyo afanyiwe hiyo. Yani izarahu, asema akusudia kwamba izari yake ndio aliomba. Wa hikmatu wad'u al-kafur, hikima ya kutiwa kafu maiti nini? Ma dhakara ulamau, ni kile kilichotena wanavuoni, min kaunihi, ya kwamba karafu maiti tayyibu raiha. Karafu maiti jamani ina harufu nzuri, japo waona wewe pengine uweza kupandisha mashetani, wewe wasema ina harufu nzuri. Wadhalika, na pia hiyo bwana harufu nzuri inatakiwa waktu tahadhuru fil malaika, ule wakati malaika wakihudhuria pale, basi panatakiwa pawe na harufu nzuri jamani. Twaelewana? Maiti wanapo ati maiti malaika wanapohudhuria pawe na harufu nzuri. Sasa kwa kuwa yule naye malaika atahudhuria pale wapo, lakini pia akiingia kaburini malaika watakuja kuhudhuria kumpiga maswali, pawe na harufu nzuri. Ndio lengo la ile karafu maiti. Moja ni hilo. Wa fi aidha, lakini katika karafu maiti vile vile tabridu, kuna kuleta ubaridi, kupoza ule mwili unapozwa, haupati joto ukaoza haraka. Wa quwwatun nufudh, na vile vile ina nguvu ya kupenya haraka sana karafu maiti. Wa khasatun, na ina sifa fi tasallubi badani, kuufanya mkakamavu mwili uweze kuwa strong. Wa tardi alhawam, lakini pia inafukuza wadudu kutokuoza haraka mwili. Tardi alhawam anhu, pia kufukuza wadudu kwenye ule mwili wasiule haraka. Wa manu isra'i alfasadi, na kuzuia kuharibika haraka ilaihi mwili ule. Karafu maiti inafanya hiyo kazi. Wa idha udima, lakini ikikosekanwa, kama ghairuhu, itasimama nyingineyo makamahu, nafasi yake, mimma, katika manukato yote, fihi hadhihi alkhawasi, ambayo itakuwa na sifa kama hizi, au baadhuha, au hata si kama sifa zote, ina sifa baadhi ya sifa kama hizi, itakaa nafasi ya karafu maiti. Tuwekeni hapo inshallah, naona mlango mrefu kidogo. Nashangaa timekeeper leo umeniachia mpaka kufika huko. Nashangaa umeniachia mpaka kufika huko leo. Inshallah tuwekeni hapo leo. Kama kuna swali inshallah. Na sijakusikia sheikh. Na kinazikwa sehemu pa kuzikia watu tupo au pahala popote pale ambapo kitahifadhika. Kwa sababu gani? Ukiza kawaida watu watakuja chimba chimba, mara watachukua. Tuko pamoja eh? Watu watajikojolea, watakojoa sehemu hizo. Kwa uzuri ukakizike sehemu ya makazi, sehemu ya kuzikia. Wallahu a'lam. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Rabbana zidna ilman warzuqna fahma. Allahumma fahhimna ma lam nafham wa 'allimna ma lam na'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayk. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamun alal mursalin.